Diwani pamoja na baraza lako lote, msitu wa Kome ule ni msitu wa taifa. Ni msitu wa taifa wa Kome, ni msitu wa serikali unaosimamiwa na Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania, yani TFS. TFS ni taasisi kati ya taasisi nne za serikali zilizo katika Wizara ya Maliasili na Utalii ambazo ziko katika mfumo wa jeshi la uhifadhi. Sasa kuni, wananchi kuwapa kuni, tunawapa kuni kama kuwasaidia maisha yao, yani kuwapiga jeki kwa lugha rahisi. Hatuwapi kuni za kuwatosha kwa 100%, tunawapa msaada msimizi wapate na mbadala mwingine wa kupata kuni. Ndio maana mwanzoni tulisimamisha kidogo, baadaye tukakaa na viongozi tukawaruhusu waokote kuni mara, yani kwa wiki 4 za mwezi waokote mara tatu. Baadaye tukakaa na uongozi tukamshauri na mheshimiwa diwani, tulikaa naye Mwanza, tulikaa na uongozi wa kata wa kijiji pale kijiji cha Buhama. Kwa sasa tunapendekeza kuongeza siku moja angalau iwe mara 4 kwa kila wiki, watakuwa wanaokota siku ya Jumatatu. Kwa nini tunafanya hivyo? Wananchi wa kata ya Buhama ukiwaruhusu wote waingie hifadhi ya Kome, consumption yake itakuwa ni kubwa sana. Na swala la kiuhifadhi kukabiliana na wahalifu inakuwa ni ngumu. Mheshimiwa diwani anapendekeza waokote siku 8. Nikamwambia siku 8 ni nyingi sana. Yaani siku 8 wananchi wamezagaa hifadhini. Kwa hiyo huwezi hata kudhibiti jangili anayeingia mle kuharibu hifadhi. Kwa lazima tuwape siku chache. Kwanza kulinda hifadhi yenyewe, uhalisia wa hifadhi uwepo. Ndio maana tumependekeza siku 4. Yaani kila wiki wanaokota Jumatatu ya wiki wapate kuni za kutumia kwenye mahitaji yao. Lakini vile vile tunaendelea kusisitiza kwamba sisi TFS tunawapa msaada wananchi ili waweze kupunguza makali ya maisha, lakini sio waegemee kwenye hifadhi kupata kuni 100%. Kwa sababu nyewe waheshimiwa madiwani ni mashahidi, kuna vijiji vingine havina hifadhi lakini wananchi wanaishi na kuni wanajua wanakopata kwenye maeneo mengine. Sasa hawa wananchi wa Buhama kwa wako karibu na msitu, ndio maana tumependekeza kuwapa mara 4 kwa mwezi. Kila Jumatatu ya wiki wapate kuni mara hii mara moja, watakuwa wanaingia mle wanapata kuni. Na swala lingine kwa msitu wa Kome, msitu wa Kome hatuna sisi mgogoro na wananchi. Ni changamoto tu hizo za uokotaji wa kuni. Migogoro haipo. Kiuhalisia mimi sioni migogoro, sababu migogoro sisi tunavyoitambua hiyo ndio migogoro ya kimipaka, lakini migogoro mingine sio ni mimi migogoro iliyopo. Kwa hiyo ni hivyo. Na leo asubuhi kabla sijaja kwenye kikao nimetumia email kwenye mail, sija print. Nimetumia email, nitampa nakala mheshimiwa mkuu wa wilaya, mkurugenzi wa Buchosa, mkurugenzi wa Sengerema, nitazileta ambazo zimetoa maelekezo jinsi gani watakavyookota kuni. Sisi wananchi wa Buhama tunashirikiana nao, na mwaka huu wa fedha tumetenga takriban milioni 10 tuwatengenezea madawati tuweze kuwasupport kidogo kwenye yale maeneo ya msitu wa Kome na Maisome. Kwa sababu Maisome nako ni msitu wetu wa taifa, tunaulinda sisi wakala wa huduma za misitu tukishirikiana na diwani wa Buhama na wananchi wengine kule. Kwa changamoto zingine tunazitatua kama hivyo kwa kukutana na wao na kujadiliana jinsi gani ya kuziweka sawa. Swala la matambiko, matambiko si hatumzuii mtu kutambika. Hilo swala ni haki yake kabisa, lakini anatoa tu taarifa, anaenda kutambika wapi, anakwenda, kwa sababu sio swala la kiuharibifu. Sio swala la kiuharibifu. Anatambika. Wasa yeye kuzuia mtu kutambika. Atoe tu taarifa, anaenda kutambika, hata kikaa wiki. Ni yeye tu, lakini kule asifanye uharibifu. Atatambika, ataenda. Tutamruhusu, hatuwezi kumzuia mtu kutambika kwa sababu tunazuia kitu ambacho kinaleta shida kwenye uharibifu. Swala lingine ni la askari kwamba wananyanyasa wananchi. Kwa kweli kipindi inapeleka askari pale takriban miaka 2 iliyopita ilikuwa ni changamoto kubwa sana. Ile hifadhi ilikuwa haina askari anayekaa pale masaa yote. Kwa hiyo wananchi mle niwe mwazi tu. Pindi naingia Sengerema, naingia kwenye ile hifadhi, mpaka niliwauliza wale waliokuwepo. Nikamwambia hii ni hifadhi au ni shamba la bibi? Maana nilikuta hifadhi unaweza kufikiri treni imepita. Yaani unakuta mashimo, imekatakata, kuni zimerundikwa. Nikasema hifadhi itakwisha. Mimi ndio mwenyewe binafsi niliandika proposal kwa zona manager, nikamwambia naomba askari watatu hapa. Tofauti na hapo hii hifadhi itakuwa historia. Kwa hiyo tumefanikiwa, hifadhi imejenga vizuri na imeziba kabisa. Sasa pale kuna mambo mawili. Kuna mwananchi mwingine anaweza akalalamika kwa sababu amedhibitiwa kuingia mule. Sababu si ilikuwa ni swala lake la kuingia, lakini wananchi wenyewe wanawapa muda kukota kuni wanatoka. Hatuoni changamoto. Lakini kama mtu ana nia ya kwenda kuharibu mule, askari ataona wabaya. Lakini askari kazi yao ni kulinda hifadhi, wala hawaendi kubuguzi wananchi kwenye kijiji, kwenye kata, hawafanyi uonevu wote. Kwa hiyo askari wale kazi yao ni kulinda hifadhi kwa mujibu wa taratibu. Swala la wananchi kwamba wanashikishwa vinyesi, hizo taarifa nilizipata, lakini kiuhalisia wananchi wa kijiji cha Buhama sijajua, na watu wa halmashauri mtusaidie, mabwana afya, wananchi walikuwa wanajisaidia mno hifadhini, yani hawana vyoo, yani mle ndo wanajisaidia, vinyesi vimejaa. Kwa hiyo tulipata wakati mgumu sana kudhibiti ile swala, yani tulipata changamoto kubwa mno.
Kwa wakati mwingine tunapokuwa tunafanya zile kazi zetu inaweza ikaonekana kama ni harassment na nini, lakini ni kuwekana sawa tu. Kama tuliwakwaza kule tunaomba radhi, mtusamehe kwa hilo. Lakini kwa kweli maeneo yale walikuwa hawana vyoo kabisa. Yaani wanajisaidia porini muda wote. Kwa hilo swala tuliweka sawa, limetuchukulia muda sana na tumepata changamoto kabisa. Swala lingine ni swala la wananchi kupata dawa ndani ya hifadhi. Dawa ndani ya hifadhi itategemea ni dawa gani. Kuna mwingine dawa yake anataka kaangushe mtu mzima, mti mzima ndo akatengeneze dawa. Hiyo hatuwezi kumruhusu. Kama ni dawa zingine za kuchuma jani, hizo tunamwambia nenda kachume. Tunaweza tukampa na askari, nenda na huyu mwananchi akachume dawa, akamaliza atoke aondoke. Wale wananchi wanaopita pale mlangoni kwenda kwenye makambi ya uvuvi kule mchangani wanapita, wala hakuna anayezuiliwa. Lakini kama mwananchi ana mazao ya misitu, ana mkaa, ana mbao anataka apite nazo, lazima tuzi cross check, tuzihakiki kwamba hizi mbao zimetoka nje ya hifadhi na zimelipa hata ushuru wa halmashauri, kwa sababu sisi tunawasaidia nyinyi mapato yenu. Akipita pale anaingiza mbao, lazima tumuulize hizi mbao umelipa ushuru na taratibu zake zikoje, zimekamilika, aweze kupeleka kule mchangani wanakotengeneza mitumbwi za wavuvi na vitu gani. Kwa hiyo TFS pale inafanya kazi za utaratibu kabisa, wala hatuonei watu. Lakini changamoto ndogo ndogo zinakuwepo. Kuna swali lingine lilizuka pale kwenye kamati, lilikuwa kama hoja, japo mimi sikuenda na ile kamati kule mchangani. Nilikuja kufanya finalization pale Nyakaliro. Sikualikwa kabisa kwenye ile kamati. Kufika mchangani. Walikuja kunipigia wameshatoka kule kukutana Nyakaliro. Lakini kwa kuwa ndo kazi, niliwakubalia nikafika Nyakaliro tukafanya majumuisho. Lakini kule mchangani itakiwa mimi niwepo kwa sababu mimi ndo host. Nisikilize wanahitaji nini, tushauriane. Lakini kwenye walifika mchangani na mimi sikualikwa na sikuwepo kabisa. Lakini niliwakubalia, nikafika Nyakaliro nikasikiliza zile hoja, tukajibiana, tukashauriana. Swala la uharibifu pale kulikutwa kuni ziko pale mchangani. Na kwenye picha hapo nimeziona. Miaka kama miwili pale Kome mchangani ilitokea ajali kubwa sana ya moto. Pale miti mingi iliungua. Sisi tunazipima kwa cubic meter, karibia cubic meter 10 za zile miti ziliungua. Mheshimiwa mwenyekiti wa pale kipindi kile Mzee Tangulia ashafariki dunia, aliomba mbele yangu mimi na zone manager, akasema tunaomba hizi kuni zilizoungua mtupatie sisi kijiji tuziuze tupate hela ya maendeleo ya kijiji. Tukatoa approval, tukampa, tukamwambia sasa ziuze, alafu fedha umpe huyu receipt uongeze kwenye nini kwenye kijiji. Kwa hiyo mheshimiwa diwani atakuwa afuatilie hizo hela zilienda, lakini aliuza. Yule mvuvi aliyezinunua mwenye zile kambi zilikuwa ni nyingi, cubic mita 10, mpaka aligawia na majirani, mpaka leo zipo, ndio hizo ziko kwenye picha. Mimi naambia sio waharibifu, zile kuni tuliwapa hajazimaliza toka ziko pale mpaka leo. Kwa hiyo hicho ndio kilichofanyika. Sasa kama kijiji zile pesa ikula, mheshimiwa diwani afuatilie walikula au waliingiza kwenye kijiji, sisi tuliwapa. Swala lingine kuna uchanja hapo. Wananchi pale wameweka makambi yao, wale wanaolipia zile camping fee wanaanika dagaa, wanaanika nini. Ukiona hapa kuna uchanja. Sasa dagaa alikuwa wanaanika chini. Sasa dagaa za kuanika chini zinapata mchanga kwenye soko la kimataifa zikizi na maeneo mengine, akaamua kuweka uchanja kama mnavyoona kwenye picha hapo. Kwa yamkini eneo amelilipia, sisi tukamruhusu weka uchanja ili dagaa zako wanike juu ziwe na ubora wa hali ya juu. Ndicho kilichofanyika pale. Japo ile kamati na baadhi wananiambia huu ni kwa nini umeongeza eneo, nikamwambia eneo halijaongeza. Huo ni uchanja ameliweka kwenye eneo hilo, tumemruhusu. Na miti anayoweka pale zote zimetoka nje ya hifadhi. Ukiangalia miti hata ukifika kule ni mikaribea.